Ule utaratibu wa kucheza michezo ya ufunguzi wa ligi kwa maana ya michezo ya kombe la ngao ya jamii, ambapo hapo zamani ama kwa hii miaka miwili iliweza kupita, tulikuwa tumezoea kuona kwamba ilikuwa ikikutanisha timu kuanzia ya kwanza mpaka ya nne ambazo zilikuwa zikicheza kuanzia nusu fainali kisha fainali na kutanisha timu mbili ambazo zinacheza na kisha kuamua nani anakuwa bingwa. Sasa utaratibu huu umeweza kufa rasmi, kwa maana kwamba hatutaweza kuona mfumo wa tournament ama mashindano tena katika hili kombe la ngao ya jamii, na badala yake tutaanza kuona sasa timu ambazo zitakuwa zikicheza itakuwa ni mshindi wa ligi kuu, kwa maana kwamba ya bingwa wa ligi NBC atakuwa akicheza na ile timu ambayo imeweza kuibuka na taji ama imeweza kushinda lile taji la CRDB Confederation Cup kwa maana ya kombe la FA la ligi ya Tanzania. Sasa kitu hicho kimeweza kufa na sasa hivi hicho ndicho ambacho kinaweza kwenda kutokea, kwa maana kwamba kwa sasa hivi kwenye ligi yetu atatakiwa kutane Yanga pamoja na yule bingwa wa FA, lakini ukiangalia Yanga akiwa kama bingwa wa ligi pia ndo huyo huyo ameweza kuwa bingwa wa lile kombe la shirikisho. Kwa hiyo kitu ambacho kinatokea hapo ni nini? Atalazimika kucheza Yanga pamoja na timu ambayo iliweza kushika nafasi ya pili, na ukitizama timu ambayo imeweza kushika nafasi ya pili ni wapinzani wake wa karibu kabisa, kwa maana ya klabu ya Simba Sports, ambao hao sasa ndo wataweza kukutana katika ule mchezo wa ngao ya jamii. Na shirikisho la mpira wa Tanzania TFF limeamua kufanya hivi ili kurudia katika ile namna ambayo hapo zamani mashindano haya yalikuwa yakifanyika Tanzania, na pia ni utaratibu wa nchi nyingi ambazo umekuwa ukifanyika hapa duniani, kwa maana kwamba ukienda Uingereza tayari ule mchezo kati ya Liverpool mshindi wa ligi kuu ya Uingereza pamoja na mshindi wa FA kwa maana ya timu ya Crystal Palace tayari mchezo wao umeweza kuchezwa na tayari Crystal Palace ameweza kuchukua. Ukienda kwenye maeneo mengine pia vivyo hivyo, pia na penyewe imetokea hivyo hivyo. Kwa hiyo ni sehemu nyingi ya dunia ambayo kitu hiki kimekuwa kikitokea, na sasa hivi sasa tunaenda kuona dabi ya mchezo ama dabi ya Kariakoo ikija kujirudia tena, ikiwa ni takriban mwezi mmoja na sehemu umeweza kupita tangu tuweze kushuhudia ule mchezo wa dabi ambao uliweza kupita ukiwa kama mchezo wa mwisho wa ligi ambao uliweza kuamua bingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kinaenda kutokea, na hivyo ndivyo ambavyo ngao ya jamii kuanzia hivi sasa itakuwa ikifanyika.